We want to make sure all the children of the Republic of Kenya have an opportunity to learn. Tunaelewana Busia? Busia tunaelewana? Tunaelewana? Wale majamaa wengine, mimi nimewaambia I will give you 1% of my time. Wale jamaa wanajaribu kutuletea ukabila, ni wanyoroshe ama nisiwanyoroshe? Ni wanyoroshe wale wa ukabila, yule jamaa wa pepo ya ukabila na chuki, tumunyoroshe. Jana nimewaambia wacheni kiburi na mambo ya madharau na wacheni ukabila. Kenya tunaunganisha. Tumesema chama ya ODM, chama ya UDA, Kenya Kwanza, tuungane, tuondoe kisirani, tuondoe ukabila, tuondoe ubaguzi, tuunganishe taifa letu la Kenya na Wakenya wote. Nyinyi watu wa Busia mnasema tuungane ama tutengane? Busia mnasema tuungane ama tutengane? Wale wanasema tuungane, nione jameni hapa Busia, wale wanasema tuungane. Busia hoye! Busia hoye! Ndio mimi nimefika hapa my friends. Tumeelewana? Tumeelewana? Na mimi ndio ninasimama hapa kusema mimi niko tayari kufanya kazi na viongozi wenu wote. We nani, teremusha hii kitu, kuna wananchi wako nyuma, upo pale nyuma, songesha chini, sukuma chini. Namna hiyo. Ama namna gani? Si namna hiyo Busia? Mimi nawaomba kwa unyenyekevu watu wa Busia, si ndio? Si mnasema kila kiongozi apimwe na kazi yake? Si kila kiongozi apimwe na kazi yake? Si mimi nitajenga stadium, sinajenga barabara, sinajenga housing, sinajenga masoko, sinaunganisha stima, si county aggregation iko hapo, si special economic zone iko hapo, si kila mtu apimwe na kazi yake? Mtu ambaye hana kazi atembee akitembea bwana. Mtu wa matusi atembee akitembea. Mtu ya ukabila atembee akitembea. Mtu ya ujinga atembee akifanya nini? Ama namna gani? Busia hoye! Kwa hivyo Busia mnaniambiaje? Ati Busia mnasemaje? Ati Busia mnasemaje? Ati Busia mnasemaje? Wapi tutam, wapi tutam, wapi tutam, wapi tutam, wapi tutam? Hey! Aya. Basi hapa niko na viongozi wengi wenzangu jameni, si ndio? Hapa niko na spika wetu wa bunge la Senate, bunge la kitaifa, Mheshimiwa Papa wa Roma Moses Masika Wetangula atusalimie.
Wana Busia hoye! Tuna furaha kubwa sana kuwa hapa Busia kwa sababu hii stadium tunaunda ni yenyu vijana. Tulikuwa hapa tukaanzisha affordable housing hapa, nikawaambia vile president amepanga, tutakuwa na ecosystem kubwa hapa ya manyumba, ya stadium, ya shopping malls na mambo mengine. Kwa hivyo ndugu zetu wa Busia, tunawaomba tuwe na ushirikiano na muungano wa region hii yote kutoka Lake Victoria mpaka kule Turkana. Hii belt yetu yote tunasema two term. Tunasema nini? Tunasema nini? Jambo la pili, hapa Busia, nyinyi vijana wetu, hii economic zone imeanzishwa hapa na Sewa, ni yenu vijana kupata ajira. Kwa hivyo muende kwa TVETs, muimprove your skills ili muweze kufanya kazi pale. Jambo la tatu, hapa mpakani, Rais ameamua vipande inapeanwa bila masharti, bila malipo. Kwa hivyo wale ambao hamuna vipande, hata kama unapenda mtu namna gani na una kipande, huna faida kwake.
Lazima mchukue vipande, mjiandikishe kupiga kura, ndio mlete tofauti katika nchi yetu. Nikimalizia, nawaomba jamii zote tunazokaa hapa tuwe kitu kimoja na tusapoti rais wetu na tu tu tu. Hebu nione watu ya tutam hapa, tutam hapa, tutam hapa. Asante sana, nashukuru. Otuoma.
Ruto tutam! Ruto tutam! Ruto tutam! Asanteni sana. Mheshimiwa Rais, tunashukuru sana kwa ile kazi umetuletea. Asanteni. Tutam, tutam, tutam. Asanteni sana. Mheshimiwa Rais, tunashukuru sana kwa ile kazi umetufanyia. Asanteni sana. Sisi hii stadium tunajivunia. Ya pili pia, Mheshimiwa Rais, tunafurahi sana ile mabarabara umetupatia. Tumeelewana hiyo? Wangapi wanasema Ruto tutam, tutam, tuone hapa. Wangapi wanasema tutam, tutam, tutam? Asante sana Mheshimiwa Rais, naona kelele. Haya, asanteni sana.
Hey, wananchi mulembe, mulembe bandu ba Busia, mulembe bandu ba Busia. Leo ni siku ya maana kwa watu wa community yetu, kwa sababu rais amekuja hapa kwa wiki yote, amekuwa na sisi hapa akileta maendeleo, maendeleo mingi ambayo ameleta. Shukrani yetu ni kuona ya kwamba sisi tunasimama na yeye.